Rais William Ruto ameonekana kuunga mkono baadhi ya sera za Rais mpya wa Marekani Donald Trump kwamba taifa linalomtegemea Mwenyezi Mungu linatambua jinsia mbili tu, ile ya kike na ya kiume. Aidha, Rais Ruto ameweza kusema kwa sasa uchumi wa taifa umeimarika kwa asilimia kubwa. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Rais William Ruto ameonekana kuunga mkono baadhi ya sera za Rais Donald Trump wa Marekani. Mojawapo ya sera hizo ni kutambua jinsia mbili pekee, ya kike na ya kiume. Ruto alizungumzia hili akiwa katika kanisa la Global Cathedral jijini Nairobi.
Election of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls.
Rais Donald Trump wakati wa kuapishwa kwake alifanyia mageuzi baadhi ya sera za mtangulizi wake ambaye alikuwa amekubali uwepo wa uhuru wa ushoga nchini Marekani. Rais William Ruto anasema kwa mujibu wa Biblia Takatifu ni jinsia mbili pekee zinazotambuliwa. Alisema maandiko haya yanaendana sambamba na mila na desturi za Kiafrika.
The very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition firmly is grounded on.
Ruto pia amesema kuwa mwaka huu taifa la Kenya limeona uimarikaji wa uchumi kinyume na mwaka uliopita. Rais amesifia juhudi za serikali yake katika kuendeleza uchumi wa taifa.
Just yesterday, we got good news about what God is doing in healing our economy. The inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down.
Haya yanajiri wakati aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiendelea kuishambulia serikali ya Rais Ruto kwa madai kwamba inaendelea kuwafeli wananchi. Gachagua anadai kuwa bunge la kitaifa limetekwa nyara na upinzani umenyamazishwa. Aidha, anasema kuwa hawatakubali mahakama kuingiliwa.
Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship.
Gachagua ameitaka Umoja wa Mataifa kuangazia visa vya ukatili vinavyoendelea nchini. Vilevile amemtetea Jaji Mkuu Martha Koome kutokana na hatua ya hivi majuzi ya kunyang'anywa walinzi na kisha kurejeshewa.
So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.